Mheshimiwa mbunge Baba Levo mwenyewe anasemaga, kwani kuna ubaya gani? Unajua hiyo kauli yake.
Eh.
Kwa mfano viongozi wakawa wanataka kurudi madarakani, kwani kuna ubaya? Mfano si hakuna ubaya wao wana hiyo nafasi ya kuendelea kugombea.
Mm.
Kwa hiyo sasa wanarudije? Kazi kwao wanachama wa Simba. Ishu ya kusema wanapita kutaka kupenyezewa mitaani, siku zote ukitaka kugombea kitu lazima uanze maandalizi mapema.
Mhm.
Wewe lazima uanze kupanga safu huku chini mapema. Yaani hakuna uchaguzi rahisi.
Mm.
Hata wanaosema wangekuwa wao ndo wanautaka, labda wanataka nafasi, wasingefanya hayo yanayofanyika, kwamba waanze kutafuta nafasi huku, kuweka mipango chini huku mapema, kuanza kutafuta nafasi yao.
Mm. Mm.
Hata huo uchaguzi sijui wa rais, unaposikia wabunge sijui madiwani, hauwezi tu tumekurupuka uchaguzi huo ndio unaenda kuchukua fomu huo ushindi ng'o. Mipango nataka uianze mapema.
Mm.
Kwa hiyo kama wanaanza mipango mapema, maana yake wanataka nafasi. Na kama mtu ulishagombea, kugombea tena kwani dhambi? Sio dhambi. Mimi sikufichi, umeona ile Simba watu wanazungumza, ila ile Simba ile hao viongozi walikuwepo, sijui Magoli, sijui Mangungu, sijui walikuwepo sasa hivi, ila hapo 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 aje aongezeke, sijui try again pale aingie. Simba wakiwa kitu kimoja, wale viongozi wao
Mm.
wale hakuna timu yoyote itakayowafunga Simba.
Pengine wanasimba ni kama wanataka kujivuruga wenyewe, kwa maana inaanzia kwa mashabiki.
Eh.
Tumeona namna ambavyo wamefanya mabadiliko kuanzia dirisha dogo la usajili, na wanataka sasa, wanataka tena mabadiliko kwa viongozi, ni kama wanajikoroga.
Mpira wetu wa Tanzania, mpira una watu wao bwana. Wewe Simba huwataki akina Magoli, huwataki akina Mangungu, sijui akina Try Again, unamtaka nani? Mpira una watu wao. Utakuja pale utaleta watu pale waanza tena kuanza na moja, hawajui hata machochoro gani ya kupita.
Mm.
Umeelewa vizuri? Yaani Simba kuna viongozi unaona kabisa Yesu huyu kiongozi wa Simba. Mimi tu kwenye safu yao ile ile kuwepo sasa hivi Simba. Ehe, pale kuna watu nilikuwa nataka kabisa wapate nyadhifa. Kuna mtu pia aongezeke. Mzee Magoli abaki, Mzee Mangungu vile vile wabaki.
Mm.
Waongezeke mtu wa kuitwa Swedi Nkwabi aingie kwenye uongozi.
Mhm.
Kuna mtu wa kuitwa Try Again naye aingie kwenye uongozi. Hiyo inakuwa Galactico hiyo. Kama Madrid hiyo ya kipindi kile cha kina Zidane, Ronaldo, Figo, ndo hiyo uongozi huo wa Simba. Yaani uongozi wa Simba kuna una Mangungu, una Try Again, una Swedi Nkwabi sijui, una Magoli, Madam Sio Zubeda yupo ndani.
Mm. Mm.
Alafu ndio imetokea tokea sijui Logasila naye kataka kaingia pale Jayrutty. We!
Mhm.
Hiyo hiyo kama Madrid hiyo Galactico hiyo. Uongozi huo.
Mm.
Ah, we hakuna timu yoyote itachukua ubingwa mbele ya viongozi hao, alafu wawe wamoja.
Mm.
Hatari. Huyo Try Again yani anaujua mpira wa Afrika nje ndani. Huyo Magoli anaujua mpira wa Afrika nje ndani. Huyo Swedi Nkwabi anaujua mpira wa Afrika na ndani nje ndani. So mchezo.
Mm.
Yaani Simba wenyewe tu, ila Simba iko kikosi nilichokuambia iko. Ndio kigombee iko kiwe pamoja. Huyu sijui makamu mwenyekiti, sijui mwenyekiti, sijui CEO, sijui nini. Hatari hiyo. Yaani Simba hawataki, yani hawakai tu pamoja. Ila Simba wawe na umoja, wakubaliane. Iko kikosi ndio iko nilichokuambia kiingie madarakani, kiingie msituni iko.
Mm.
Simba bingwa kila siku.
Kila siku.
Au viongozi hao. Wewe mzujitu kama lile Magoli wewe unafahamu siala ni? Yule unamjua vizuri Swedi Nkwabi, wewe sema bado bwana mdogo mjui.
Mm.
Au friend of Simba, ukiwa unasikiaga Simba alikuwa na watu wanaitwa friend of Simba.
Eh. Eh, friend of Simba.
Ndo hao akiwepo akina Hans Poppe hapo marehemu, kuna mtu wa kuitwa Kaburu hapo alikuwepo kwenye hilo timu, umeelewa vizuri.
Mm. Mm.
So mchezo hiyo iko kikosi.
Mm.
Hatari iko.
Kwa hiyo wanasimba wawape tena nafasi tena.
Kuna akina Hasano humo ninavyokuambia, akina Azim Dewji, hiyo friend of Simba hiyo ninavyokuambia. Sasa wenzao ndo hao ndio niliokutajia hapo. So mchezo.
Mm. Mm.
Simba ile wa moja. Ah, wewe hatari. Kwa hiyo watu bwana wasijichanganye bwana. Mimi hapa mzee wa kidonge kichungu nawaambia.
Mm.
Wasianze maneno maneno, watulie, watu wafanye uchaguzi, wao wenyewe wanajua nini wanakifanya.
Mm.
Nafikiri wameshaanza kuonesha mwanga mapema. Tutaona Simba wamekaa kimya hapa, utulivu, kombe wamebeba.
Mm. Mm.
Simba wanavuruganaga wenyewe tu wao kwa wao, ila Simba wakitulia, wale viongozi wao ule hatari, saluti, wale wanajua mpira nje ndani.
Wametulia wao kwa wao. Mm.
Yule mzee Mangungu yule alikuwa mjumbe yule kafu.
Na zile nyimbo tumeacha kuzisikia hivi sasa kuhusiana na Mangungu atuachie timu.
Za Mangungu anamuoneaga tu, mimi kila siku sinakwambia bwana. Tena Mangungu ndo anasababisha utulivu ule kuwepo. Angekuwa mtu mwingine si angeanza angepitisha katiba ianze kutumika awe rais yeye wa timu, lakini kakaa pembeni. Katulia mwenyekiti yeye wa timu kakaa tu pembeni, kasubiri mambo yaende vizuri. Mwisho wa siku upite uchaguzi, watu wakae madarakani. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi sioni shida yoyote ya viongozi wa Simba.
Tukiweka nukta sasa kwenye eneo hilo, tuhamie sasa kwa upande wa pili, Young Africans. Wao wamekwenda pale South Africa, wamekita kambi pale, wamemchukua kocha kutokea pale South Africa na rasmi sasa akakiongoza kikosi kuelekea msimu 2026 2027. Walimuhitaji pia mchezaji Girimugisha kutokea pale Rwanda,
Hawawezi kumpata. Hawawezi. Wasipoteze muda bwana. Wakafanye tu nani sajili zingine basi.
na tunaambiwa usajili wao ni wa kustua, utakuja kustua.
Hawawezi kumpata.
Kwa nini
Sasa mchezaji unaambiwa hela za Kitanzania dau lake wanalotaka wenyewe bilioni 3.9. Yaani bilioni 4 kasoro. Sasa Yanga anatoa hiyo hela kwa mchezaji mmoja.
hawawezi?
Sio kwamba hela hawana. Wanayo hela, unaona wanaweza kutoa. Kila saa kwanza na wachezaji wetu wenyewe wa Tanzania wanaocheza hapa kila saa watakuwa wanampasia yeye mpira. Yaani ukafunge sasa wewe si ndio? Maana yule kama umetoa hiyo B 3.9 hata mshahara wake utakuwa mkubwa. Hauwezi kuwa mshahara yani lazima ianze milioni 100 huko kwenda mbele. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo kwa yule, kwa sababu timu ulizosikia nazo zinamhitaji sasa. Hadi Pyramid pia wanamhitaji. Umeelewa vizuri? Pyramid nao wameweka ndoano. Umeelewa ni? Yaani in short mimi binafsi tu Yanga kama watamsajili mimi ndo nitakuwa wamenisurprise. Ila kiuhalisia tu kwa akili ya kawaida. Na leo sisi asubuhi tumefanya kipindi tumemuuliza hapo ajenti wake kasema kabisa hela inayotakiwa ndo hiyo, na yeye haoni kama anaweza kacheza Tanzania kirahisi, ila bado anatoa nafasi kwa sababu anaamini Tanzania matajiri wapo, ila sasa wapo ndio anaweza kutoa hiyo bilioni 3.9 kwa mchezaji mmoja Gilimugisha. Hawatoi. Hamna usajili wa Gilimugisha. Hakuna. Yanga hawezi kumsajili asilani abadani.
Hawawezi.
Hawezi. Yaani wakimsajili Gilimugisha msimu huu, mimi wamenisurprise. Watu wa bilioni 3.9. Maana ile hata kama mtabageni utaambiwa toa tatu kamili.
Tatu kamili.
Nani atoe hiyo tatu kamili? Sababu watu waongeze kwenye kiwanja chetu Jangwani pale, watu wasiende nani kutoa haja pale.
Watu wajenge.
Watu wasiende kutoa kubwa hapa. Sasa kiwanja watu wanaenda kutoa kubwa kwa sababu hatujakijenga. 3 bilioni 4 kwa ajili ya mchezaji.
Je, simu yupo?
Tungeanza uwanja hapa kuzungushia kwanza mabati. Hatutoi hiyo. Sisi Yanga hatutoi.
Mnaona, naamini kwamba kwa msimu minne mfululizo Young Africans ilifanikiwa kupata wachezaji bora kupitia Simba Sports kwa maana ya maagent. Siri zilikuwa zinavuja. Tumeona wachezaji wengi waliohusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi wakati wa Young Africans na ndo waliowapa mafanikio makubwa zaidi. Na 26, 25, 26 Simba walimhitaji Allan Okello, lakini kutokana na dau kubwa aliloliweka wakashindwa kumchukua, lakini Young Africans dirisha dogo wakapita naye. Tunasikia tena mchezaji kutoka Sekhukhune pale United South Africa walimhitaji Young African, Simba Sports. Young Africans akataka kuchomoa dili pale, lakini yule mchezaji akagoma na akasema mimi nitaichezea Simba Sports.
Kwenye kunufaika mimi nitawapongeza tu Yanga kwenye hilo. Kama walinufaika na hilo basi wao wamefanya vizuri. Hapo kwenye hapo mimi nitawapongeza Yanga. Kwenye issue ya kuwazidi kete,
Pengine hukuona hilo, hujawahi kushtuka?
I mean hizo story hizo nazisikia. Sasa unajua katika issue ambayo una uhakika siwezi kuthibitisha, ila kama ni kweli ipo hivyo hapo kwa kumpongeza si Yanga sasa amewazidi kete Simba.
Simba Sports.
Yani kitendo hata kama mtu anamtaka mchezaji mwenzako ukaja akapita naye unampongeza yule aliyoshinda. Kwa hiyo Yanga kama wanachukua wachezaji Simba wanawataka kwenye hilo mimi nawapongeza. Yaani huo ndo mpira, huo ndo mafia. Kwa sababu Yanga na Simba washindani. Wewe mwenzako akichukua mchezaji mzuri sana kuja kukuzuru. Kwa yule mchezaji mzuri ukimchukua wewe sana mzuru wewe. Si unaona Okello kama ulivyotoa mfano. Sio amemtaka Simba akapuuzia, Yanga wamepita naye, si huyu anafunga tu kila siku.
Anafunga.
Kwa hiyo kama ni kweli hivyo, wachezaji wanawataka Yanga, Simba wanawataka Simba, Yanga wanapita nao hapo wa kumpongeza Yanga na Simba wa kusemwa wamedola.
Lakini mara hii wamegoma.
Unaona sasa akili imewaka sawa. Umeona sasa? Umeona hiyo ndio maana nikasema Yanga apongezwe. Unaona safari hii wameenda Yanga anaambia huku tayari Yanga washapita naye.
Keletso kama unamsikia.
Najua umeelewa wawili. Yanga wameenda naambia huku mnyama tayari ushamaliza kazi. Kwa hiyo sasa hiyo maana yake sasa Simba akili imewakaa sawa.
Kazibabianya.
Safari hawajaongea ongea wameenda kusaini. Kwa hiyo Yanga hapo usajili huo alikuwa na wapiku Simba kama ulikuwa hivyo kumsifu hapo Yanga. Yaani Simba hiyo akili wakae sawa na msimu huu kweli akili imewakaa sawa na unaona kabisa Simba wanachukua ubingwa msimu huu. Kama ndo hivyo, ndo mapema tu.
Simba bingwa.
Simba bingwa. Msimu ujao kwa usajili wa sasa hivi Yanga wakienda tu kuulizia tushamaliza.
Kuna
Yanga leo kwa anavizia hivyo ndio kama unavyosema Simba anamtaka wanaenda kumchukua. Safari wakienda wanaoneshwa mkataba.
walitaka kina Aziz Ki Pacome.
Wanarudi, tuende tukasikilizie mwingine sijui atamtaka nani. Umeona? Kwa hapo pia kipenga tu. Simba shughuli mapema. Simba wao wameangalia mbali. Wameona kwamba washakuwa na Kasari msimu ulioisha na wao wenyewe wameona Kasari hana shida yoyote. Cheza vizuri tu, mafanikio ambayo ameyapata msimu ulioisha wamepata pamoja na Kasari. Kamara kama unavyojua yule ana majeruhi. Sasa hawajataka kubeti kumtoa golikipa ambaye tayari ameshaingia kwenye mfumo, alafu mlete golikipa ambaye katoka kwenye majeruhi hujui atarudi vipi, au anaweza akarudi afu labda jeraha lake ni kubwa akapata tena jeraha lingine likamfanya akae tena nje. Na ubaya wa ligi yetu sisi, upande wa golikipa unatakiwa wa kigeni awe mmoja. Kwa hiyo huwezi kubeti kwa Kamara wakati hujui hali yake na hujui atarudi vipi. Na unaweza vile vile ukatafuta golikipa mwingine naye ukabeti. Wakati kwa Kasari wenyewe wameshaona kwamba kuna vitu anavionyesha. Unajua Kasari alivyoanza ndo alianza vibaya. Lakini kadri siku zinavyoenda anabadilika. Na kocha ndio yeye anamtazama kwamba huyu ananifaa, huyu anifai. Kwa hiyo kama Steve Barker ametaka kwenda naye Kasari, aende naye, kwa sababu hata sisi unajua watu wanamsema, lakini sio golikipa mbaya hivyo au ana mapungufu sana hivyo. Yaani hata kama mistake ni za kibinadamu. Kwa hiyo nafikiri Simba ameamua kumpa nafasi nyingine, wamtazamie itakuwaje, kwa sababu ameona akamaliza msimu vizuri tofauti na alivyoanza. Sasa inawezekana alivyomalizia hapa kocha pia amemimpress yeye kuendelea kumpa nafasi. Kwa hiyo nafikiri sio mbaya hata wakiendelea naye. Mimi ningewaona watu ajabu kama wangemkata Kasari afu amlete Pilipili. Maana wangekuwa na beti, huwezi kujua anarudi vipi au ile injury yake ipoje. Kwa hiyo sio ni shida yoyote mimi ya Simba kuendelea na Kasari kabisa.
Wakati Simba ikijipata kwenye eneo la pichi, turudi sasa katika nafasi za uongozi. Tumeona sasa hivi milio imeanza kusikika. Baadhi ya mashabiki wa Simba wanadai kwamba kumekuwa na viongozi ambao wanapita baadhi ya maeneo kuwapenyezea watu ili kuweza kuwapa nafasi tena ya kuendelea kuongoza, na mwakani hapo mwezi wa kwanza wana uchaguzi.